Hii ni Mtoro TV.
Fi ayi suratin ma shaa rakabak, Mungu aliyekuumba sura zako ni chaguo lake, hakukuweka kama kigogo akakupeleka kwa watu akakuchonga sura. Sura zako ni chaguo lake, wala hutaki nyingine. Namna ulivyoona kwamba umkaribishe Sheikh Amiri pengine ni sahibu yake, lakini leo ukiambiwa kwamba wewe utapewa sura za Sheikh Amiri itakuwa balaa. Watu wako watakukataa, mamako atakukataa, babako atakukataa, wewe siye. Nataka zile alizokupa Mungu. Tusikizane vizuri. Ukamwendea leo nyumbani kwenu, ukaenda kwako kwa mke wangu, leo una sura za Aga Khan, atakwambia toka, hatukuagana. Sura zako zile ulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakaba. Kwa hivi tuna kuambiwa na Mwenyezi Mungu turakibishe imani zetu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, kuna watu wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu, wameamini kiyama, wama hum bimu'minin, lakini si waumini kwa sababu ya tenda kazi zao mbalimbali. Yukhadi'una Allah, wanamdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wanawadanganya waumini wenzi wao. Unajiweka kwa sura hizi ili waumini watulie kwako. Unamdanganya Mwenyezi Mungu na unawadanganya watu. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hudanganyi mtu, Mwenyezi Mungu anajua, Mwenyezi Mungu anafahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelewa kila kitu na anaona kila kitu. Kwa hivi usifanye mpango wa kumdanganya Mwenyezi Mungu. Tukitaka kuujenga Uislamu lazima tuje na imani thabiti, tuje na imani za kweli, tuje na itikadi za kimsingi kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyowaambia, yote haya Mwenyezi Mungu kutuletea dini, alyawma akmaltu lakum, alyawma akmaltu lakum, nimewakamilishia nyinyi dini. Usikae ukapata fikra labuda kuwa Mwenyezi Mungu hawi Mungu mpaka wewe usujudu, au labuda Mwenyezi Mungu hawi Mungu mpaka wewe useme kwamba yeye ni Mungu. Ukisema usiseme, usujudu usisujudu, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla wewe hujasujudu yeye yuko. Utakaa hapa utabaranganyisha miaka yako 60, 70, utaondoka, yeye atabakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye ni Mungu maisha daima milele Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi tuna kundi jingine la watu ambao katika imani tuko wengi, lakini kuna baadhi ya imani zinasukasuka kidogo. Yatakiwa ikiwa tunataka kuujenga Uislamu, dini yetu iwe imara. Uislamu ni imara, kujijenga sisi kuufuata Uislamu. Ni kama nilivyoeleza jana maneno ya Umar bin al-Khattab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa wanyonge, tulikuwa kidogo, tulikuwa wadhalilifu, Mwenyezi Mungu akatuenua kwa dini hii. Mwenyezi Mungu akatuenua kwa kuufuata Uislamu, na kweli tumeenuka kwa kuufuata Uislamu. Kwa hivi tutakapotafuta mbinu nyingine au mkao mwingine au mfumo mwingine usiokuwa Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, atatutia adabu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuvunja amri yake. Katika upande mwingine, Surati Al-Hajj, Mwenyezi Mungu anakuja na habari nyingine ambayo yatisha. Atuambia katika makundi yenu, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini kwa mpango tu, kwa lengo tu, kwa mambo tu fulani fulani fulani. You are not serious. Huko serious katika iman, huko serious katika kujenga Uislamu, huko serious wewe Mwenyezi Mungu Alikufanya khalifa hapa katika ulimwengu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa huyu wa kwanza alikuwa babu yako wa kwanza, sababu ya wewe kuitwa mwana Adam, huyu aliyekuwa khalifa alikuwa ni babu yako, wewe ndiye mrithi wa babu yako. Umewekwa hapa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kupitia wewe, uimarishe amri za Mwenyezi Mungu, uimarishe taa za Mwenyezi Mungu, uimarishe utaratibu au utakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu kubakia milele katika haraka hii. Wewe ni khalifa nyumbani kwako, wewe ni khalifa kazini kwako, wewe ni khalifa katika mkao wako. Kuweza kumwambia mtoto wako kula kwa mkono wa kulia, baba, umeshafanya kazi, umefanya ukhalifa wako, umetumia cheo chako ulichoambiwa kuwa kukichukua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukamwambia mtoto wako swali baba, ukamwambia mke wako swali, ukamwambia akuhusue swali, wewe tayari umetekeleza ukhalifa wako katika shughuli zako, na ni nyingi. Lile unaloweza usirudi nyuma. Lile ambalo waona wewe ndiye uliyepewa malaka, kila mmoja amepewa malaka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu amewekwa kuwa mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya alichokichunga. Ulimlea vipi mtoto wako? Ulimlea vipi mke wako? Kuna watu wazima wanaswali sana, lakini huko nyumbani hataki kujua aliyeswali, aliyerukuu. Watoto wetu wanashinda katika mashule mbalimbali, hatuna taratibu zozote za kujua. Wewe wajua mtoto anatoka mapema, ndiyo, ikiwa uliafikiwa kuswali naye salati subhi alitoka, lakini kulikuwa na adhuhuri hamkuonana na mtoto, kulikuwa na alasri hamkuonana na mtoto, na pengine si rahisi mno kuonana mapema mapema ya maghrib. Je, kule alikoshinda ameswali? Kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu aliyompa Mtume kutuambia watoto wakianzia miaka 7 wapendekezeshwe kuswali. Ikifika umri wa miaka 10, ikiwa wamezorota zorota, waanze kutiwa adabu kwa sababu ya kuswali. Wewe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya utawala huu, umefanya nini? Umehimiza nini kuhusu mtoto wako kuwa mkweli? Umehimiza nini kuwa mtoto wako amekuwa mkweli? Umefanya nini kuwa mtoto wako amekuwa mwaminifu? Katika baadhi ya mambo ambayo yametokea, ametokea mtoto alitumwa dukani na babake. Khalifa wa Mwenyezi Mungu alimtuma mtoto babake. Kuna bwana alimtuma mtoto mwanawe dukani. Mtoto akaenda dukani, kwa fadhaa ya mwenye kumuuzia kule dukani akampa chenji zaidi. Katika spidi spidi, yule akifikiri mtoto amekwenda na senti nyingi au hela nyingi, akamrudishia chenji kubwa. Akaja mtoto nyumbani, bidhaa aliyotumwa ndiyo hii na chenji aliyokuwa nayo ndiyo hii, lakini ile chenji ikawa ni zaidi sana. Babake akampiga maungo, pa mwanangu simba wewe, mimi nilijua tu wewe utakuwa mtu wa kuchuma pesa. Muislamu, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Mtume amekataa Imani ya ambaye hana uaminifu. Amekataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la imana liman la amanata lah. Watoto wetu wanakuja na vyombo mbalimbali, tuwadhanie vizuri. Kaokota simu, umekuja hata siku moja msikitini hapa ukanadi, jamani, mtoto wangu ameokota, amenambia ameokota simu, tafadhalini aliyepoteza simu yake anijulie. Au utamwambia tena tubadilishe haya makava haya, mwenyewe sikuone tena, tufanye bidii. Hakuna imani ya namna hiyo. Kwa hivi si mambo makubwa yanayoharibu na kuchefua, kwatakiwa kuwa na msimamo, na kwa mtihani wa Mwenyezi Mungu utaletewa mambo mbalimbali. Kwa hivi, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, ikiwa mtafuata vikundi vya watu ambao wameletewa kitabu, yaruddukum min ba'di imanikum kafirin, watawarudisha nyinyi baada ya kuwa waaminifu, baada ya kuwa katika iman, mutarudishwa kwenda katika mifumo mbalimbali mbali, kama ambavyo tunaona mifumo mbalimbali ambayo si ya maadili ya Kiislamu tumeipata kwa wenzetu ambao tumewapa mbele katika maisha yetu. Tunaamini kwamba wale, pamoja na kwamba wewe waitwa wa antumul a'laun, nyinyi ndio mlioko juu Waislamu. Mwenyezi Mungu asema hakuna kama Muislamu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu wakafanya tenda kazi njema alizozipanga Mwenyezi Mungu, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora katika maisha haya. Mungu mwenyewe amethibitisha hilo. Lakini ni wangapi katika sisi tumezunguka? Kwa hivi, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa mipango mipango tu, kwa deal deal tu hivi, kwa maslaha maslaha fulani. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, ikiwa mambo ni mazuri katika Uislamu, itma'anna bihi, huwa hana wasiwasi. Pale msikitini pazuri bana, manake mashallah mashallah, hajatende pale msikitini pale mazuri, mashallah mashallah, kuna watu wanatuangalia mashallah mashallah, na mambo kadha wa kadha. Mmoja asema msikiti ule mimi siwezi kutoka tena bwana, mimi nilipata kanzu pale na ngoja kofia. Matumaini yangu makubwa inshallah kwamba inshallah inshallah ni mtu huyu ambaye ameacha msikiti jirani na nyumba yake, amehamia msikiti wa masafa mbali. Alipita siku moja kwa ganywa ganywa kanzu, kwa mitihani ya Mwenyezi Mungu akapata kanzu saizi yake sawa sawa zaidi ya alivyokwenda pima mwenyewe kwa fundi. Basi yuwajisifu, shekhe, mbona hatukuoni kule siku hizi? Ah, mimi mtanipata wapi kule? Salini nyinyi kwenye msikiti wenu wa ufukara huko bwana. Mimi niliswali kule nikaiona hii kanzu niliipata kule bwana, na mimi ningekuja nikaswali na nyinyi, lakini natarajia na kofia inshallah. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa mipango tu. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, Qur'ani, ikiwa mambo yatakuwa sawa, itma'anna bihi, atatulia. Wa in asabathu fitna, akipata mtihani wa aina yoyote katika Uislamu, inqalaba ala wajhihi, hutoka zunguka kena zake. Nakumbuka bwana mmoja ambaye alikuwa amesilimu na akakaa katika Uislamu muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu akamletea mtihani wa kufutwa kazi. Akaja kwa Waislamu katika msikiti fulani katika misikiti yetu, Akalinadi lile la kuwa amefutwa kazi na mambo ni mabaya, amefukuzwa nyumba na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Waislamu wakampa moyo, inshallah tutajaribu tutakaloweza kukusaidia. Mtihani ule umekuja. Kakaa baada ya muda fulani ikawa mambo hayakwenda vile alivyopanga. Akawaambia jamaa, mimi ikiwa mtafanya namna hii mimi nitarudi kule nilikotoka. Jamaa akamwambia maasalam, Mwenyezi Mungu akupeleke salama inshallah. Kwa sababu ikiwa utatishia watu, ikiwa wewe maslaha yako hayakuwa kwamba utauacha Uislamu, bahati mbaya. Na si nia ya mtu mmoja, tuna misukosuko mingi. Mimi katika kamati ile nitatoka bwana. Kwa nini? Kwa sababu katika kura walinitoa bwana. Mimi katika kamati ile bwana, mimi mtagura pale msikitini. Kwa nini wamfanyia uchaguzi mimi sikuweko bwana? Nafikiri yote ni mipango ya kutaka kunitoa mimi. Basi mambo ya namna hii yatakiwa tuwe thabiti na kusubiri sana. Wa in asabathu fitna, mtu anapopatikana na mtihani katika dini ya Mwenyezi Mungu, inqalaba ala wajhihi, huzunguka akatoka. Khasira dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu asema hawa ni watu wamepata hasara za maisha ya hapa, wamepata hasara ya maisha ya mbele. Dhalika huwa al-khusranul mubin, huko ni kuharibikiwa kubaya sana katika maisha, kumwacha Mwenyezi Mungu ukenda katika yaliyo kupamba pamba mengine.
Hii ni Mtoro TV.